Naitwa Godfrey Wasonga, ni wakili wa kujitegemea ambao nawatetea watuhumiwa ambao akina Nyundo na wenzake akina Clinton. Nafikiri mwandishi wa habari mmoja ameniuliza kwamba nini ambacho kimejiri leo. Leo tulikuwa tunamalizia ushahidi wa jana ambapo bwana Alfred alikuwa anaendelea kutoa ushahidi wake. Yeye ni expert, yani yeye ni mtaalamu wa mambo ya uchunguzi wa kisayansi wa simu kutoka makao makuu ya polisi Dar es Salaam. Sasa amemalizia na mawakili, sisi tumepata nafasi ya kumhoji kwa niaba ya washtaki, na tulikuwa na shahidi mwingine ambaye ni daktari, ambaye naye daktari ni wa general, ametoa ushahidi wake na amemaliza kwa maana ya kuulizwa maswali. Kwa shauri hili limeahirishwa mpaka kesho saa 4 asubuhi kwa ajili ya kuendelea kusikiliza mashahidi wengine.
Asante. Kwa hiyo huyu shahidi ambaye mlimalizana naye leo ndio mlianza naye jana?
Shahidi ambayo tulianza naye jana tulimaliza saa 9. Huyu mwingine daktari ambaye anasema alimpima mgonjwa, yeye tumefanya naye baada ya saa 9, kuanzia saa 10 hivi mpaka muda huu ambao mnaona tunatoka mahakamani.
Baada ya leo ni nini kinaendelea?
Mmemalizana naye kwa hiyo
Tumeshamaliza. Kwa kesho tunatarajia kupata mashahidi wengine.
Labda
ambao ni wangapi?
Hatuwezi tukajua kwa sababu kesi ni ya upande wa serikali na wao ndio wanajua wataleta mashahidi wangapi na ni akina nani.
shahidi wa pili umetuambia daktari. Je, shahidi wa kwanza alikuwa ni nani?
Shahidi wa kwanza anaitwa Alfred, yeye ni askari polisi ambaye ni mtaalamu wa uchunguzi wa kisayansi kwa mambo ya mtandao, yani simu na device zingine kama kompyuta, ndio taaluma yake.
Asante. Labda mwenendo wa kesi ukoje?
Mwenendo wa kesi ni tofauti sana na jinsi ambavyo inaongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Unapofika mahakamani, kesi inatakiwa ziendeshwe kwa mfumo, kwa kufuata utaratibu wa kuleta mashahidi. Kwa lugha nyingine ni kwamba ni 50-50 kwa sababu kuna mapungufu mengi upande wao na kuna strength. Yaani kuna vitu wanavyo vizuri lakini kuna mapungufu. Hakuna kesi ambayo haikosi mapungufu. Sasa hakimu ndo anafanyia kazi hayo mapungufu ambayo yapo na yale ambayo wameweza kuyajenga. Kwa hiyo ni kujenga hoja. Kwa upande wa wanasheria sisi tunazidiana kwenye kujenga hoja. Kujenga hoja vizuri unashinda kesi.
Upande wa washtakiwa ni wale wale wanne ama kuna nyongeza ya washtakiwa?
Walalamikiwa kwa mujibu wa mtiririko jinsi ulivyo ni kwamba walikuwa watu 6, lakini ambao wameweza kukamatwa ni watu 4. Kwa hiyo tunaendelea na watu 4. Na kwa sababu mpelelezi hajaletwa, kwa hiyo tuiachie kwanza wao upande wa serikali, upande wa jamhuri walete. Watakapoleta mpelelezi ndio tutamuuliza hayo maswali.
Watu wa TLS leo wametoa tamko la kuomba kuungana na upande wa jamhuri kushiriki katika hii kesi. Hiyo kisheria inaruhusiwa?
Sheria inamruhusu mtu yoyote aweze kutafuta haki. Sisi chama cha mawakili ndo kazi yetu, ndio maana tunakuwa tumegawanyika. Kama ambavyo tukienda chuo kuna wengine wanaenda kufanya kazi kama master attorney, wengine wanakuwa mahakimu, wengine wanapata nafasi ya kuteuliwa kuwa majaji, mwanasheria mkuu wa serikali. Ndio mgawanyiko. Kwa hiyo kesi moja si ajabu ukaona mmoja anatetea mtuhumiwa, ndo kazi yetu, kwa sababu mtuhumiwa hawezi kwenda kutafuta wakili kutoka nchi nyingine. Kwa kama TLS wao kwenye baraza wameamua kwamba wataungana na upande wa serikali, ni haki yao, lakini maamuzi hayo huwa yanatakiwa kupitia kwenye vikao, sio mtu mmoja atamke kwenye vikao. Kama kuna vikao vimeamua hivyo ni sawa, kama hakuna vikao sio sawa.
Umesema kwamba ushahidi wa kwanza ni mtaalamu wa mambo ya kidijitali kutoka polisi. Kikubwa alichokikagua au alichokizungumza leo ni kipi kuhusiana na mwenendo wa hii kesi?
Hatutakiwi sana kuingia ndani ya kesi, ndio maana kesi inasikilizwa kwenye kamera, lakini alicho leta yeye ni ripoti za uchunguzi. Kuna ripoti ya kimaabara ambayo barua ambayo iko kwenye maandishi, lakini ripoti nyingine ni ya electronic device. Kwa hiyo ameileta na imepokelewa mahakamani na ameshaifanyia ufafanuzi. Kwa hiyo tunasubiri mashahidi wengine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.